115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Biblia inasema mbingu ni za Bwana, lakini dunia ametupa wanadamu tuweze kuitawala. Kwa hiyo Mungu alipoumba mbingu na dunia akachagua kuweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni. Duniani akatupa sisi wanadamu tutawale. Ndio maana alivyokuwa akiumba, alivyomuumba mwanadamu, moja ya kazi ya kwanza aliyompa Adamu kuifanya, aliumba wanyama mbalimbali na ndege na kila kitu, akamletea Adamu ili Adamu awaite majina. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu ndo aliumbwa kutawala viumbe vyote. Kwa hiyo Mungu alimletea wanyama, wadudu, mimea wote pale ili awatawale. Akamletea wanyama ili awape majina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na Adamu akawapa majina, na majina ambayo Adamu aliwapa wale wanyama ndiyo yalikuwa majina yao. Unapoona leo tunaita simba ni kwa sababu Adamu, viumbe wa aina hiyo wanaitwa simba. Adamu ndo aliwapa jina, nyinyi mtaitwa simba. Kuna viumbe wengine akawaambia nyinyi mtaitwa twiga. Kuna wengine akaambia nyinyi mtaitwa tembo. Kuna wengine akawaambia nyinyi mtaitwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa watu wengi hatufahamu. Sisi binadamu, sisi wote tunaitwa binadamu, lakini sisi tuna majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa ana jina. Sasa hatujui kwamba kumbe hata wenzetu wanyama na wenyewe wana majina yao. Ng'ombe sio ng'ombe, ni kundi, ni jina la kundi. Wote wanaitwa ng'ombe, lakini kila ng'ombe ana jina lake. Wale ambao wamewahi kufanya kazi za kuchunga ng'ombe nadhani wanafahamu, huwa tunatoa majina kwa ng'ombe. Kuna ng'ombe unaweza kumuita kwa jina na kuja, lakini pia mbwa tunawapa majina. Wao wote wanaitwa mbwa, lakini kila mbwa ana jina lake. Kuna mwingine anaitwa Pusi, kuna mwingine anaitwa Maxi. Kila mtu anampa jina mbwa anavyotaka. Tena wenzetu wa Ulaya wameendelea kidogo, wenyewe mbwa wanaweza kuongea nao, wanajifunza namna ya kuongea nao, wanawapa majina, wanawapa na kazi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Adamu ndiye aliyewapa wale wanyama majina yao. Na Biblia inasema majina ambayo Adamu aliwapa ndiyo yalikuwa majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine natamani nikufikirishe kidogo. Unapoona kama Mungu alimletea Adamu wanyama ili awape majina. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kipindi kile Mungu, Biblia inasema Mungu aliona Adamu yuko peke yake, hakuna kufanana naye. Maanake wanyama wengine walikuwa wawili, maanake Adamu alikuwa na uwezo wa kuinteract, wa kuhusiana nao, yani wa kuwasiliana nao. Kwa lugha nyingine, kipindi kile Adamu alikuwa anaweza kuzungumza na ng'ombe, alikuwa anazungumza na simba. Ndio maana akamwambia jina lako utakuwa ng'ombe, jina lako wewe ni simba, jina lako ni twiga. Kumbe Adamu alikuwa na uwezo wa kuongea na viumbe vyote, ndio maana alikuwa ni mtawala. Huwezi kutawala kitu ambacho huwezi kuwasiliana nacho. Unaposema wewe ni mtawala, maana yake wale watu unawatawala una uwezo wa kucommunicate nao, una uwezo wa kuwasiliana nao. Kwa hiyo Biblia inatuambia Adamu alikuwa anatawala viumbe vyote. Alikuwa anatawala kila kiumbe kinachotambaa juu ya nchi, kinachoruka, wanyama wote wa kufugwa, wanyama wa msituni, wote alikuwa anawatawala. Kwa lugha nyingine, alikuwa na uwezo wa kuongea nao. Kwa hiyo hiki kinatufundisha kitu kimoja. Kumbe pengine Adamu, lugha aliyokuwa anasema Adamu au lugha aliyokuwa anaongea Adamu sio lugha hii ambayo tunaongea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lugha aliyokuwa nayo Adamu sio lugha hii ambayo tunayo sisi. Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu alikuwa anamtokea Adamu anazungumza naye. Je, alikuwa anazungumza kwa lugha ipi? Alikuwa anaongea Kiswahili kama tunachokiongea sisi? Alikuwa anatumia Kiingereza? Alikuwa anatumia Kifaransa? Alikuwa anatumia lugha gani kuwasiliana wanyama, kuwasiliana mimea, kuwasiliana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Naomba endelea kunisikiliza, utapata kuelewa baadaye vizuri ni kitu gani hasa au ni lugha gani hasa ambayo Adamu alikuwa akiwasiliana na viumbe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9. Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9. Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9. Manto praga diga braga zodia parabili azona braide zanida branto sakida bane ebele dia sotai. Mwanzo 3 mstari wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Yes. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini
akitembea bustanini.
wakati wa jua kupunda. Adamu na mkewe wakajificha
Adamu na mkewe wakajificha
kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwita Adamu,
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi?
akamwambia, uko wapi?
Unaweza ukaishia hapo, mtumishi wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Eva.
Na inatuambia wazi kwamba alikuwa anazungumza nao. Ndio maana hata baada ya kuwa wamekula lile tunda wakajificha, Mungu, Biblia inasema sauti ilisikika ikitembea bustani. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Eva wakajificha, lakini Mungu akamwita Adamu akasema, Adamu, Adamu, uko wapi? Hii inatuambia kitu fulani. Kumbe Adamu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu. Sasa swali linakuja, alikuwa anazungumza na Mungu kwa lugha ipi? Alikuwa anaongea naye Kisukuma? Alikuwa anaongea naye Kiswahili? Alikuwa anaongea naye kwa lugha ipi? Adamu alikuwa anaongea na wanyama? Alikuwa anaongea na Mungu? Alikuwa anaongea na viumbe wa aina yote hapa duniani? Alikuwa anazungumza nao kwa lugha ipi? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi wetu tunafahamu kwamba lugha tulionayo Kiswahili ni lugha changa. Waliosoma lugha ya Kiswahili katika shule za sekondari na nafikiri tunaambiwa kwamba Kiswahili kimetokana na lugha mbalimbali. Kiswahili ni Kibantu, Kiswahili ni Kiarabu, Kiswahili ni kimetokana na lugha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo imetokea tu kutokana na lugha mbalimbali. Kuna lugha nyingi sana ambazo zipo duniani. Biblia, watu wengi au historia inasema kuna lugha nyingi sana. Kuna maelfu na maelfu ya lugha duniani. Sisi wote ni binadamu tupo duniani, lakini tunazungumza kwa lugha tofauti tofauti. Mambo haya yalikuwaje? Kwa nini Adamu alikuwa anaweza kuongea na Mungu? Kwa nini Adamu alikuwa anaweza kuongea na wanyama? Na inakuwaje sisi sasa hivi tunawasiliana tofauti? Ukija hapa Tanzania tuna lugha yetu, ukienda Kenya kuna lugha yao, ukienda Senegali kuna lugha zao, ukienda Ulaya kuna lugha zao, ukienda Amerika kuna lugha zao, ukienda Australia kuna lugha zao, ukienda Chinese kuna lugha zao. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe mstari mwingine katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza na wa 4. Mwanzo 6 mstari wa kwanza na wa 4. Mwanzo 6 mstari wa kwanza na